Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Leo tukiwa siku ya kwanza ya juma au Jumatatu tarehe 24, karibu sana kwenye habari zetu. Tumekuandalia habari nyingi sana kwenye uwanja wa vita pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo mapambano bado yanaendelea kati ya jeshi la serikali pamoja na M23. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe ndani ya channel hii ili uwe unapata habari kamili na zaidi na zaidi ndani ya channel ya Muteba TV. Karibu sana. Kamanyola, vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo na wanajeshi wengi sana kutoka Burundi wameweza kuwa kudhibiti mji wote wa Kamanyola kwa sasa hivi. Pale kunapatikana vikosi vingi sana vya Maimai pamoja na wazalendo pamoja na jeshi la serikali na wanajeshi wa kutoka Burundi. Watu wengi sana walikuwa na maswali mengi na kuwaje Kamanyola, Kamanyola. Nimeweza kupata watu wengi sana wameweza kuniuliza na kusema vipi Kamanyola ikoje, vipi Kamanyola ikoje? Kwa sasa Kamanyola inadhibitiwa na wazalendo pamoja na FARDC na wanajeshi wengi sana wa kutoka Burundi. Wanadhibiti kule kwenye mto wa Ruzizi kule mpakani kabisa pale unapoingia Burundi, ile mipaka yote pale ambapo unapoingia Rwanda, ile mipaka yote kule kwenye Ruzizi kunajaa wanajeshi wa kutoka Burundi, kunajaa wanajeshi wa FARDC, kunajaa na wazalendo, lakini wanaendelea na mapambano. Tunavyoelekea au hali inavyozidi kuonekana ni kwamba wakiendelea na nguvu kama hizi wataweza kusogeza kabisa na kusukuma M23 na watatoka Bukavu, kwa sababu nguvu ambazo zimewekezwa maeneo haya ni kwamba FARDC wanafanya kazi nzuri pamoja na wazalendo. Lakini wasiwasi imeweza kutanda na kuwa nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo watu wa Uvira. Lakini kwa sasa Uvira hali imerejea kama ilivyokuwa zamani, kwamba watu wanatereka duka zao, watu wanafungua maduka zao, watu wanafanya business zao kama kawaida kabisa, na mji mzima unadhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo. Lakini pia habari zingine ni kwamba M23 hawajakanyaga kwenye ardhi au kwenye udongo wa Uvira, bali waliingia pale kwenye teritwari nyingine ya Kamanyola, maeneo yale ndipo walipoingiaga, na kwa sasa wameshatolewa, wamepigwa kipigo kibaya na wameweza kutoka maeneo yale, yamebaki yamedhibitiwa na FARDC pamoja na wazalendo. Tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu sana kwenye habari zetu. Bukavu, hali ya wasiwasi inazidi kuonekana huku raia wakifanya kazi kwa bidii au wakishurutishwa kwa Kiswahili rasmi kufanya usafi, lakini vijana wengi wanafariki tena kwenye mji wa Bukavu. Hali ni mbaya sana kwenye mji wa Bukavu kwa sababu vijana wengi wanakamatwa na kupelekwa kwenye waende wajiunge na chama cha M23, lakini wale ambao wote wanaokataa wanapata kifo, wanapigwa na wengine wanapigwa hata masasi, wanafariki. Kwa hiyo habari ambazo zipo zimepatikana kwenye mji ule wa Bukavu ni kwamba Bukavu hali sio nzuri, kwa sababu hata polisi askari ambao hawaamini serikali wameweza kusafirishwa kwenda Goma na kwenda kujiunga na M23 ili waje wapiganishe serikali. Tumeweza kushuhudia viongozi mbalimbali wa polisi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale Bukavu wakiwa wanasema kwamba sisi tutaamua tu kutumika kwa sababu yote ni Kongo, yote ni Kongo, tunaamua tu kutumika namna ile. Kwa hiyo tumeweza kuwanukuu vinasa sauti vyetu au kamera zetu zimeweza kuwanasa na walivyokuwa wanazungumza. Lakini kwa upande mwingine watu wengi sana hawapendi habari hizi ya kwamba walivyoona polisi wakiwa wanajiunga na M23, kitu ambacho hakipendezi kabisa machoni pa watu wengi. Lakini wengi wao wanaolia pale wanasema wanalia nini wakati yote ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ni kwamba kufuatana na maoni yetu ambayo yanayotukuta hapa, watu wengi wanapendekeza kwamba kwa nini Bukavu, wana Bukavu wanasapoti M23, kwamba Wamushi wanasapoti M23, lakini vyombo vya Muteba TV hatujathibitisha jambo hilo na hatujaona popote ambapo Mushi akiwa anazungumza ya kwamba sisi tunasapoti M23. Lakini tumeweza kushuhudia picha mbalimbali ambazo zimeweza kupigwa kati ya M23 pamoja na mabinti wengi sana. Lakini kuna habari zingine ambazo bado tunazo hapa ya kwamba kuna vijana wanashikwa. Lakini tukiachana na hiyo habari, endelea kutufuatilia, tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Baraka. Pale Baraka habari ilikuwa mbaya sana kuanzia usiku wa kuamkia leo. Hali ilikuwa tete, masasi imepigwa sana usiku mzima mpaka asubuhi. Nafikiri taarifa ambayo tulizipandisha muda sio mrefu ilikuwa kwamba viongozi wa maeneo yale walikuwa wanatangaza mambo mbalimbali ya kwamba raia wasitereke vitu sokoni kwa sababu kunaweza kupita habari mbaya au kunaweza kaonekana vita, kwa sababu hali ya wasiwasi ilikuwa nyingi sana kwenye mji ule wa Baraka. Lakini asubuhi ya leo hali ilikuwa ni tete sana, huku maduka mbalimbali yakiwa yanaporwa, masasi iliweza kupigwa na waliopiga masasi ni FARDC, wale ambao wamevaa ngozi kabisa ya chui, kumbe ni kondoo kwa msemo wa wahenga. Ni kwamba wale FARDC kuna baadhi yao ambao wanasupport M23 na wanakuwa wanafanya kazi pamoja na M23 wakiwa wanageuka serikali, huku hali ikiwa mbaya, maduka zikiwa zimeporwa, na tumeweza kutumiwa picha mbalimbali hapa ambazo tunaweza tukazipandisha, lakini kwa sababu ya muda tutawaandalia taarifa kamili kabisa, kwa sababu hii ni taarifa kwa ufupi. Tutawaandalia taarifa kamili jioni. Kwa wale ambao kwa Marekani wataipata jioni kabisa, na kwa wale ambao wako Afrika wataipata usiku wa saa 5. Lakini tunapoendelea na habari zetu, hali bado ni mbaya sana kwenye mji mzima wa Baraka. Hakuna kitu chochote kinachoendelea leo tarehe 24, siku ya kwanza. Hali sio nzuri na duka zimefungwa, duka ambazo zimeporwa zipo au ambazo FARDC waliweza kupora na kuiba zipo wazi na watu wameweza kuomba. Lakini pamoja na hivyo, ndani ya Masasi pia kuna vibaka au watu wengine wanaozidi kuiba, wakiiba kwenye mgongo wa FARDC, wakiwa wanabomoa maduka za watu huku wakizingishia au wakisema kwamba ni FARDC ndio wanaopora mali ya raia wote kwenye mji wa Baraka. Tunaachana hiyo habari, tunaingia kwenye mji wa Goma. Goma watu wanateseka na njaa, na hapa channel ya Muteba TV tuna ratiba yetu ambayo tumeiweka hapa. Kama una msaada, hatujapata mtu yoyote ambaye anaweza akachangia, lakini kama utapendezwa na kuguswa, channel ya Muteba TV inakusanya fedha kwa sababu ya kuangalia wajane na wamama ambao hawajiwezi kabisa maeneo yale na wayatima. Endapo tutajiunga na kanisa mbalimbali ambazo zinasaidia na zinatoa misaada. Tuna wachungaji wengi maeneo yale ambao wataweza kusimamia jambo hilo na kufikisha misaada hiyo kwa watu. Kama una misaada yako unaweza kutafuta hapa ukaandika, tutaweka namba zetu, basi tutatafuta kwenye namba ya WhatsApp utakapoiweka hapo namba ya ofisi ili uweze kuwakilisha msaada wako. Na ratiba ipo, ukishawakilisha msaada wako unatuma na picha yako, kwa sababu kwenye taarifa tutakazoandaa picha yako itaweza kupandishwa na pia na kiwango cha pesa ambazo umeweza kuzitoa. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari. Habari ya Goma ni mbaya, watu wanateseka na njaa, watu wanakufa, wengine wanapigwa masasi. Hali ni mbaya sana kwenye mji wa Goma, na wale ambao wanazidi kuombea Goma waendeleeni kuwaombea Goma kwa sababu hali sio nzuri kwenye mji wa Goma. Lakini tumeweza kupata ma SMS nyingi sana au message nyingi sana kwa watu ambao sio watu wazuri kabisa, tulivyoiona hiyo message ambayo inasema kwamba watu wa Goma walikaribisha M23 kwa furaha, tunakuja kugombolewa, lakini kwa sasa wameanza kuteswa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo tunaweza kuzipitia kwenye taarifa zetu, ni kwamba waliwapokea, tumegombolewa, tumegombolewa, lakini kwa sasa ndo wanaanza kufariki vibaya sana. Na hii pia wengine wakaandika hii iwe funzo kwa wengine ambao wanaozidi kukaribisha M23, wakiwemo watu wa Bukavu na watu wengine wa kuamini kwamba M23 wameleta ukombozi. Lakini vijiji ambavyo watu wanaona ni comment za watu, vijiji ambavyo watu wengi wanashuhudia na kuona ni kwamba vinateswa vibaya, ikiwemo Goma. Watu wanapigwa, wanakufa, njaa ni nyingi na uongozi ambao uko pale ni M23. Sasa vijana wote wanakamatwa, vijana kuanzia miaka 18 kupandisha na hata 15 hivi, wanakamata vijana wote ambao wapo wanaonekana wana nguvu na kupelekwa kwenye uwanja wa mafunzo wa kijeshi Ili waweze kuingizwa kwenye chama hicho. Na tumeweza kushuhudia watoto wakiwa wanakimbia, wazazi wakiwa wanakimbia, vijana wakiwa wanakimbia mbali kabisa, kwa sababu ya hawataki kuingia kwenye chama hicho. Na wale ambao wanakataa wakishakamatwa wanapigwa masasi na wanakufa hapo hapo. Kwa hiyo watu ambao wanaoishi Goma, hali ni mbaya, hali ni mbaya sana, tuweze kuwaombea. Lakini watu ambao wanaishi maeneo mbalimbali kama vile Butembo, tumeweza kushuhudia habari nyingi sana, wasiwasi inaendelea pale kwenye mji wa Butembo, huku mapambano yakiwa yanapamba moto kati ya serikali na hawa M23. Lakini hatuwezi tukaacha kabisa habari ya Minembwe ambapo wale walioweza kufariki wakina Makanika na wenzake wengine wameweza kuzikwa, mazishi yaliweza kufanyika na kwa sasa wameshapumzishwa, wameshazikwa kabisa. Na maswali mengi sana ambayo nilikuwa naulizwa, je, wameshazikwa au vipi? Tayari wamezikwa, labda miili ya wengine ndo hatujajua, lakini tumeshuhudia wakiwa wanazikwa. Subscribe, like, comment. Habari zingine utazipata baadaye. Chao.